Hello, shalom. Mimi ni Charity na leo niko hapa kukuelezea vitu vitano vitakavyokusaidia ukishagundua kusudi, karama, kipawa, neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Number 1. Kitu cha kwanza baada ya kugundua neema, karama, kipawa ambayo Mungu ameweka ndani yako ni kutafuta baba wa kiroho. Kutafuta baba wa kiroho. Na ninaposema kutafuta baba wa kiroho haimaanishi kwamba wewe ndo unaanza kuangalia mtu gani ambaye unampenda au mtu gani unayeona anafaa kuwa baba yako wa kiroho. No. Ninaposema kutafuta baba wa kiroho, maana yake ni kwamba wewe unapogundua karama, kipawa, huduma uliobeba ndani yako, unatakiwa kuwa na baba wa kiroho. Lazima uwe na baba wa kiroho kwa sababu yeye atakufundisha, yeye atakuelekeza, yeye atajua njia gani ya kukuongoza ili wewe uweze kufikia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Baba wa kiroho ni kama baba wa kimwili, lakini tofauti yao tu ni kwamba huyu mmoja ni wa kimwili, huyu mwingine ni wa kiroho ambaye yeye anakufundisha, yeye anakulea, yeye anakuelekeza ili kufikia destiny yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So, ukigundua kusudi lako, ukigundua huduma yako, unatakiwa kuwa na baba wa kiroho. Unapataje baba wa kiroho? Baba wa kiroho unampata kwa kuomba. Kwa kuomba. Maana kama ambavyo haukuomba kuzaliwa na baba yako, ndivyo ilivyo pia kwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni Mungu ameshakutengenezea baba yako kwa ajili ya destiny yako, sawa sana vile vitu ambavyo ameviweka ndani yako. So yeye anamjua baba yako wa kiroho ni yupi. Haujichagulii baba wa kiroho, ni Mungu ndo ambaye anakuletea, ni Mungu ndo ambaye amemtengeneza kwa ajili yako. Yaani wewe jinsi ulivyo hivyo, kuna baba wa kiroho ambaye ni ana DNA yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umetoka kwenye DNA yake, wewe umetoka kwenye damu yake yeye ya kiroho. Kwa hiyo unatakiwa kuomba mbele za Mungu kumuuliza kwamba yupi ni baba yangu wa kiroho, na sio kwenda kwa hisia zako, na sio kwenda sawasawa na trendi za kidunia zilivyo, na sio kwenda sawasawa na macho yako yanavyotamani kwamba huyu labda hivi sasa ndo pastor ambaye yuko on trend, hivi sasa huyu ndo mfanyabiashara ambaye yuko juu, hivi sasa huyu ndo prophet ambaye yuko on trend. No. Nenda mbele za Mungu, omba, muulize baba yangu wa kiroho ni yupi, yeye ataku direct. Usiende kwa macho yako, usiende kwa hisia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, unatakiwa kuwa na mentor. Mentor. Kuna watu ambao wamepata neema ya baba zao wa kiroho kuwa ndio mentor wao, lakini kuna watu wengine ambao baba zao wa kiroho hawana access nao ya ukaribu. Mfano, kanisa lina watu wengi. Let's say kanisa lina watu wengi, sawa. Sio kila mtu ambaye anaweza kumfikia mchungaji all the time. Lakini wewe una huduma, wewe una kipawa, na ndio huyo mtu ambaye Mungu amesema kwamba huyo ndo baba yako. So unatakiwa kuwa na mentor pembeni. Mentor sio baba wa kiroho, lakini mentor ni mwalimu ambaye atakufundisha wewe, ni mwalimu ambaye atakuelekeza wewe, ni mwalimu ambaye atakuonya wewe unapokosea. Kwa sababu katika safari ya kufikia karama yako, katika safari ya huduma yako, katika safari yako ya ukuaji wa kiroho, katika safari yako ya kuweza kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amekupa, kuna wakati utakosea, lazima awepo mtu akukuonya. Hizo ndo kazi za mentors. Kuna wakati utahitaji ushauri, lazima awepo mtu akukushauri. Hizo ndo kazi za mentors. Kuna wakati utahitaji kufundishwa kitu, lazima awepo akukufundisha. Hizo ndo kazi za mentors. So lazima uwe na mentor wa kukufundisha, lazima uwe na mentor wa kukuelekeza, lazima uwe na mentor wa kumwangalia na kujifunza vitu kutoka kwake, lazima awepo wa kukuonya, lazima awepo wa kukushauri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu pia baba yako wa kiroho anaweza kufanya, lakini you are not limited kuwa na mentor. Na mentor anaweza asiwe mmoja, unaweza ukawa na mentors tofauti tofauti. Sasa hapa kwenye mentors unaweza ukawa na yule mentor ambaye unaweza ukampigia simu ukiwa na kitu ukamuuliza, au ukitaka kuonana naye unaweza ukaonana naye na akakufundisha vitu. Lakini pia unaweza ukawa na mentors wa online. Sasa hivi kuna utandawazi, kuna watumishi wengi, kuna wafanyabiashara wengi, kuna public speaker wengi, kuna watu tofauti tofauti ambao wanazungumzia vitu tofauti tofauti vya kidunia. So wewe unaangalia ni yupi ambaye anakufaa sawa sawa na calling yako, unamtafuta.
Online, kama ni kwenye YouTube, kama ni kwenye Instagram, utamfollow, utaangalia, utakuwa unajifunza kutoka kwake, kwa sababu utandawazi umerahisisha, imekuwa ni rahisi watu kujifunza vitu vingi tofauti tofauti duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, baada ya kuwa na baba ya kiroho, baada ya kuwa na mentor, unatakiwa kufahamu niche yako. Unatakiwa kufahamu niche yako. Niche ni ile pati ambayo Mungu amekuweka wewe. Wewe hujaitwa duniani kuhudumia dunia nzima. Wewe hujaitwa duniani labda kutoa biashara, kuwauzia watu wa dunia nzima. Wewe hujaitwa duniani kufundisha watu wa dunia nzima. Wewe hujaitwa duniani kuwa rais wa dunia nzima. Lakini kuna pati, kuna nafasi, kuna kinafasi chako hapa duniani ambacho Mungu ndo amekuweka. Sasa lazima utambue kwamba wewe nafasi yako ni ipi. Watu ulioitwa wewe kuwahudumia ni wepi? Watu ulioitwa wewe kuwafundisha ni wepi? Watu ulioitwa wewe kuwaelimisha, watu ulioitwa wewe kuwauzia vitu ni kina nani? Watu ulioitwa kuwaongoza ni kina nani? Lazima utambue. Haujaitwa kwa kila mtu. Sasa usipojua ni watu aina gani ulioitwa kwao, usipojua niche yako, usipojua pati yako ni ipi, lazima utapotea, kwa sababu utaforce kutoa huduma kwa watu sio sahihi, utaforce kufundisha watu ambao sio sahihi, of which haitakuletea matokeo mazuri. Hautapata matokeo mazuri kwa sababu umeenda na maarifa sahihi, lakini kwa wrong people, kwa watu ambao sio sahihi. Sasa lazima utambue watu ulioitiwa ni wepi, niche yako ni ipi. Kama umeitwa kwa teenagers, kama umeitwa kwa vijana, kama umeitwa kwa wazee, kama umeitwa kwa wamama, kama umeitwa kwa mabinti, kama umeitwa kwa wababa, lazima utambue watu gani umeitwa kwao. Katika kutambua niche, pia lazima utambue message uliobeba. Message gani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Wewe hujaitwa kufundisha kila kitu. Elewa hili. Cha kwanza nimesema hujaitwa kwa kila mtu. Cha pili nasema haujaitwa kufundisha kila kitu. Haujaitwa kuuzia watu kila kitu. Haujaitwa kulead kila kitu. Kuna specific part, kuna specific message ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ambayo kwa hiyo ukisimama na kuwapa watu wengine, kwa hiyo ukisimama na kuwafundisha watu wengine, kwa hiyo ukisimama na kuwauzia watu wengine, wanafanikiwa. Unaona impact, unaona badiliko kwenye maisha yao, unaona wakisonga mbele, unaona wakikua. Mfano, wewe umepewa message ya kuhusu uchumi, nenda kafundishe uchumi. Kuna watu wamepewa message ya kuhusu leadership, nenda kafundishe leadership. Sasa ndo hapo uone ya kwamba ukijua message yako itakusaidia pia kujua watu gani ambao umeitwa kwao. Mfano, kama umepewa message ya uongozi, unajua kabisa watu unaotakiwa kuzungumza nao ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa message ya biashara, unajua kabisa watu unaotakiwa kuzungumza nao ni biashara. Lazima ujue. Umepewa message ya uzazi, lazima ujue kwamba watu ulioitwa kuzungumza nao ni wamama, ni wababa, lakini eneo la uzazi. Umepewa message ya uchumi, unajua unazungumza na watu kuhusu uchumi. Ukijua message yako inakusaidia kujua na watu gani wa kuongea nao. Hata katika biashara, hata katika uongozi, hujaitwa kuongoza kila mtu, lazima ujue wewe umeitwa kuongoza kina nani. Kuna watu wameitwa uongozi kwenye eneo la siasa, kuna watu wameitwa uongozi kwenye eneo la huduma. Umewahi kusikia kuna watu ambao wanafundisha pastors. Wao ni mapasta lakini pia wanafundisha pastors wengine. Wanafundisha wachungaji wengine, wanafundisha manabii wengine. Sio kila mtu mwenye neema ya kufundisha manabii wengine. Sio kila mtu mwenye neema ya kufundisha wachungaji wengine. Sio kila mtu mwenye neema ya kufundisha mitume wengine. Lakini yeye ni kiongozi na ameitwa kufundisha wengine kama yeye. Lazima ujue message yako, lazima ujue niche yako. Tambua watu, tambua message yako. Itakusaidia, hautapotea.
Destiny is knocking at your door. What are you waiting to open the door? The School of Solution 2025, usajili umefunguliwa. Kama wewe ni binti ambaye bado hujaingia kwenye agano la ndoa, unakaribishwa kujiunga na School of Solution 2025. Utajifunza namna ya kutengeneza mahusiano yako imara na Mungu, namna ya kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, namna ya kutambua kusudi lako, madhabahu, kanuni za kifalme, majira na nyakati na mengineyo mengi. Ndani ya miezi 12 utajifunza masomo tofauti 12. Unasubiri nini hivi sasa? Jiandikishe leo kwa namba 0684 24 80 77. Tuandikie ujumbe kwa kuandika jina lako pamoja na mkoa ama nchi unayotokea, kisha kwa kuandika The School of Solution, na hapo utakuwa umesajiliwa. Unasubiri nini hivi sasa? The School of Solution 2025, transforming lives, building the smart generation. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne ambacho cha kufanya unapogundua vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, huduma, karama, kipawa, neema, lazima ujue majira na nyakati yako wewe. Unapotambua kusudi lako tu, haimaanishi ya kwamba ndo muda huo huo unatakiwa wewe uende ukaanze kuhubiri kama umeitwa eneo la utumishi. Haimaanishi ya kwamba wewe ndo hapo hapo unatakiwa uende ukafungue biashara kama umeitwa kwenye biashara. Haimaanishi hapo ndo hapo hapo uende ukaanze kugombea ubunge kama umeitwa eneo la siasa. Haimaanishi hapo hapo ndo uite watu uanze kuwaongoza kama umeitwa eneo la uongozi. Lazima ujue majira na nyakati gani uliopo. Kuna majira ya kupanda, maana yake hicho ni kipindi cha kujifunza, na kipindi cha kujifunza hakiishi. Kipindi cha kujifunza kiko kila siku. Lazima ujue wewe uko kwenye majira gani baada ya kutambua kusudi. Kuna watu ambao baada ya kutambua kusudi lao, Mungu amewapa hii neema ya kwamba japo wametambua kusudi lao, lakini wakati huo huo pia wanatakiwa waingie kazini kuanza kazi huku wanaendelea kujifunza. So watu kama hao wanajifunza huku wanaendelea kufanya kazi. Lakini kuna watu ambao Mungu amewaambia kwamba wewe nimekupa hichi kitu, lakini haya sio majira ya wewe kuingia kuanza kufanya kazi ya hichi kitu. Haya ni majira ya wewe kuanza kujifunza foundation, kuanza kuweka msingi, kujifunza msingi wa hiyo kazi, kujifunza msingi wa huo utumishi. Ukiwa umekaa umetulia, sio kuanza kujifunza huku unafundisha. Kuna watu wanaweza kujifunza huku wanafundisha. Kuna watu wanaweza kujifunza huku wako kwenye field yao. Lakini kuna watu ambao Mungu anawaambia wewe jifunze kwanza ukiwa huko ndani, ukiwa huko chini, kabla hujaanza kumfundisha mwingine jifunze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima utambue wewe uko kwenye majira gani. Uko kwenye majira ya kujifunza, uko kwenye majira ya kufundisha, uko kwenye majira ya kumanifest, majira ya kudhihirishwa, majira ya kutolewa nje. Kuna watu wengi sana wanakosea. Kuna watu wengi sana wanakosea kwa kushindwa kujua majira yao. Kwa hiyo unakuta labda mtu ni mtumishi, amejua ni mtumishi, kesho yake anaanza kuhubiri Instagram. Kesho yake anaanza kuingia YouTube live, anaanza kutoa mafundisho. Hasara yake ni kwamba utapigwa vita. Kuna kitu kinaitwa premature death ya destiny. Kufa kwa destiny kabla ya wakati. Kufa kwa huduma kabla ya wakati, kufa kwa kipawa kabla ya wakati, kufa kwa neno kabla ya wakati. Kwa sababu gani? Umetoka nje ya majira ambayo Mungu alikuwa amekuwekea. Majira yako ya kudhihirishwa yalikuwa bado. Majira yako ya kutoka nje kuanza kufundisha wengine yalikuwa bado. Majira yako ya kufungua biashara yalikuwa bado. Ulikuwa kwenye majira ya kuandaliwa. Ulikuwa kwenye majira ya kujifunza. Usipojua hili, utakutana na vita na karama itadidimia. Huduma itakufa mapema. Biashara haitofika mbali. Utajikuta umefunga duka. Lazima ujue majira na nyakati yako ya wewe kudhihirika. Lazima ujue majira na nyakati yako ya wewe kupanda. Kitu cha mwisho Wekeza katika kujifunza. Wekeza katika kujifunza. Unapogundua kwamba wewe umebeba neema fulani, unapogundua kwamba wewe umebeba karama fulani, unapogundua wewe umebeba huduma fulani, wekeza katika kujifunza sawa sawa na hicho ulichokibeba. Usitake kujifunza vitu vingi kwanza. Sawa, unaweza kujifunza vitu vingine baadaye, lakini kwa muda huu ambao umegundua karama, huduma, neema uliobeba, jifunze vitu sawa sawa na hiyo huduma yako, jifunze vitu sawa sawa na neema yako. Tafuta watu ambao wana neema sawa sawa na kwako, jifunze kutoka kwao. Tafuta mafundisho, tafuta vitabu sawa sawa na vile vitu ulivyovibeba, jifunze kwenye hivyo. Master karama yako, master huduma yako, master message yako uliobeba. Hivyo ndivyo ambavyo utafanikiwa. Majira ya kuinuliwa kwako yakifika, majira ya kudhihirishwa kwako yakifika, itakuwa ni rahisi kwako. Mungu akikusimamisha mahali, hautoshangaa, bali utaenda utaongea message uliyopewa kama kitu ambacho wewe umeshakiishi. Utaongea message uliyobeba kama kitu ambacho kinazunguka kwenye damu yako, kwa sababu umeshakimasta, kwa sababu unakijua vizuri. Kwa hiyo hata ukiamshwa kutoka usingizini ukaambiwa tuelezee kuhusu uchumi, unajua kwa sababu ulishajifunza. Ukaambiwa wewe umeitwa eneo la ndoa, tuelezee ndoa, unajua kwa sababu umeshajifunza. Kwa hiyo wekeza katika kujifunza, usiache kujifunza. Hata ukifika kuwa mtumishi mkubwa kiasi gani, hata ukifika kuwa mfanyabiashara mkubwa kiasi gani, hata ukifika kuwa kiongozi mkubwa kiasi gani, lakini usiache kujifunza. Natumai itakuwa imekusaidia. Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine. Usiache kusubscribe, usiache kulike this video, usiache kushare na mtu mwingine. Mweleze mtu mmoja kuhusu channel hii, nawe utabarikiwa. Shalom.